Kundi la kwanza la wanafunzi wa gredi ya 6 litaanza masomo hapo kesho katika mwaka mpya wa elimu wa mwaka 2022. Wanafunzi hao wanatarajiwa kufanya mtihani mpya wa shule za msingi wa kujiunga na shule za upili za ngazi ya chini mwishoni mwa mwaka huu. Kalenda ya shule ilibadilika kufuatia janga la virusi vya korona lililosababisha shule kufungwa kwa takriban miezi 9. Hata hivyo, kalenda inatarajiwa kurejea kawaida kuanzia mwaka ujao. Mtihani huo wa KPEA upo chini ya mtaala mpya wa CBC wa 26333 unaochukua nafasi ya mtaala wa awali wa 844 ambao ulidumu kwa miaka 32. Mtaala wa elimu wa Kenya unabadilishwa kwa mara ya pili tangu taifa libadilishe mtaala wa 7423 mwaka 1985. Wanafunzi sasa watasoma shule ya awali ya msingi maarufu chekechea kwa miaka 2, kisha watajiunga na shule ya msingi gredi ya kwanza hadi 6 kwa muda wa miaka 6. Baadaye watajiunga na shule ya upili ya ngazi ya chini kwa miaka 3, kisha wataenda katika shule za upili watakakosoma kwa miaka 3 kabla ya kujiunga na chuo kikuu au taasisi ya kiufundi. Tofauti na mtihani wa KCPE wa kawaida, mtihani wa KPEA utakuwa wa kukadiria, ambapo mafunzo yatafanyiwa tathmini kabla ya watoto wajiunge na shule za upili za ngazi ya chini. Lengo kuu la kuzinduliwa kwa mtaala wa CBC ilikuwa kukuza na kuimarisha ujuzi wa wanafunzi pamoja na vipaji vyao mbali na masomo ya kawaida.
Four yellow. Who is the class teacher?
Busara Naman, K24 saa 1.